Katika maonyesho ya 45 ya kibiashara TanTrade yanayofanyika viwanja vya Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, Jeshi la Kujenga Taifa limejikita katika maonyesho ya vitu mbalimbali zikiwemo samani. Na hapa Sergeant Mwenye Mvua Jumanne Kilongozi, ambaye ni msaidizi wa afisa masoko wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, anaeleza kuhusu samani hizo.
Karibuni katika banda la Suma JKT. Hapa ni upande wa furniture ambazo zinazalishwa na kiwanda cha samani cha Suma JKT Chang'ombe. Mimi kwa jina naitwa Mwenye Mvua Jumanne Kilongozi, nipo hapa kama muonyeshaji kwa upande wa samani. Kiwanda cha samani cha Chang'ombe tunazalisha samani za aina mbalimbali na kwa kutumia mbao za asili kama mninga na mkongo. Kwa hapa tumetengeneza kuna dressing table. Dressing table hii ni tumeassume kwamba ni mtu wa bachelor kwamba anatakiwa awe na aina hii ya dressing table. Inauzwa kwa 1,400,000. Pia bachelor huyu anatakiwa awe na kitanda ambacho kimetengenezwa pia kwa mti wa mninga, ambayo pia kuna kitanda, kabati, kuna garden. Samani hizi zote tumetengeneza kwa miti ya asili. Pia kuna sofa ambayo ni hapa, ipo katika chumba cha bachelor, na zenyewe pia tumetengeneza kwa mbao za asili na kwa kutumia softwood na hardwood pia. Meza hii inauzwa kwa shilingi 3,703,000. Meza hii ina sehemu ya pia ya kuzungusha sahani ya katikati, ina bearing katikati. Pia kuna kabati la vyombo ambalo pia linauzwa 3,600,000. Pia sehemu hii ya dining pia kuna meza nyingine ya square ambayo inauzwa 3,650,000 ya viti sita. Pia tumetengeneza kwa kutumia mbao za asili mninga. Meza hii inauzwa kwa shilingi 3,703,000. Meza hii ina sehemu ya pia ya kuzungusha sahani ya katikati, ina bearing katikati. Pia kuna kabati la vyombo ambalo pia linauzwa 3,600,000. Pia sehemu hii ya dining pia kuna meza nyingine ya square ambayo inauzwa 3,650,000 ya viti sita. Pia tumetengeneza kwa kutumia mbao za asili mninga. Nyuma yangu hapa ni sehemu ya sitting room. Kuna sofa. Sofa hizi tumedesign mpya ambazo ndio tunazitangaza Sabasaba kwa mara ya kwanza. Zimetengenezwa kwa kitambaa cha velvet. Hii sofa ya watu saba inauzwa kwa shilingi 4,200,000 kwa seti moja. Pia kuna coffee table ya mninga ya raundi inauzwa kwa shilingi 1,500,000. Pembeni yake kuna seti nyingine pia ya sofa. Seti hii ya sofa na yenyewe pia ni mpya. Tuna introduce sasa hivi sokoni kwa mwaka huu wa 2021 katika Sabasaba. Sofa hii na yenyewe ni 7 seaters inauzwa 4,200,000. Na pia kuna coffee table yake pia inauzwa bei hiyo hiyo ya square inauzwa 1,500,000. Pia kwa mbele kuna lounge cabinet zipo upande wa kushoto, kuna ile pale inauzwa 4,661,000. Hii ni cupboard small inauzwa 1,600,000. Pia kuna lounge cabinet nyingine pembeni hapo upande wa kulia inauzwa 3,513,375. Samani zote hizi zinapatikana katika banda letu la Suma JKT hapa katika maonesho ya Sabasaba. Pia kuna executive table tumetumia mbao za asili. Yenyewe seti inakuwa ni meza hii kubwa, meza ndogo na side drawer moja ipo pembeni pale. Lakini pia kuna bidhaa mpya ambayo tumeintroduce sasa hivi inaitwa laptop stand. Kibao hiki Kibao hiki kipo kwa ajili ya kwamba baada ya kukaa ofisini kwa muda mrefu, umetumia laptop umechoka, unaweza ukasimama ukaweka laptop pale ukaendelea kufanya shughuli zako ukiwa huko umesimama. Kuna bedroom set kwamba ni inakuwa viti viwili na kimeza kidogo kistuli. Hii kwa ajili ya chumbani, kwamba kabla ya kulala kuna mambo wanaweza kaa, mzazi anataka wazee wanataka kuongea, watu wa familia, baba na mama, kwamba wanaweza wakakaa wakajadili hapo wakamaliza mambo yao wakaendelea na mambo mengine. Pia kuna clothes hanger. Hii ni bidhaa mpya ambayo tumeintroduce sasa hivi sokoni. Ina sehemu ya kutundika nguo hiyo hapo kati, na kuna sehemu ya kutundika mikoba au koti, mtu kama amerudi kutoka kazini akaweka hapo chini, akaweka na vitu vingine. Ni clothes hanger. Pia kuna round table, na yenyewe pia huwa inatumika master, badala ya ile kuna hii nyingine. Hizi zote zinaweza zikatumika master kwa matumizi tofauti tofauti. Tofauti yake ni kwamba ile ina stuli, hii ina meza, lakini hiyo matumizi yote yanafanana. Pia kuna double decker. Double decker hii imetengenezwa pia katika kiwanda cha samani Suma JKT Chang'ombe. Inauzwa kwa thamani ya shilingi 3,200,000. Bei hiyo ni complete kama kilivyo, kitanda na godoro zake pamoja na mito. Kitanda hiki ni bei rahisi, tunawakaribisha Watanzania waje katika banda la Suma JKT Chang'ombe wajionee bidhaa mpya bora na imara. Hii ni kitanda cha mtoto baby cot, kimetengenezwa kwa mbao ya mninga na thamani hii inauzwa kwa shilingi 1,200,000. Kitanda hiki kimetengenezwa Suma JKT Chang'ombe kwa gharama nafuu, na wateja tunawakaribisha waje wajipatie kitanda bora na imara kwa ajili ya watoto. Pia kuna kitanda cha watoto ambao wenye umri kuanzia miaka 7 na kuendelea. Kitanda hiki kinauzwa kwa shilingi 2,714,000. Kitanda hiki kimetengenezwa kwa kutumia mti wa mninga katika kiwanda chetu cha samani JKT Chang'ombe. Pia kuna dressing table. Dressing table hii inauzwa kwa shilingi 1,500,000. Imetengenezwa kwa kutumia mbao ya mninga, pia kwa kutumia ubunifu wa hali ya juu, lakini tukizingatia kwamba kwa huyu mtoto mwenye miaka 7 hatakuwa na vitu vingi sana vya kutumia katika dressing table. Kwa hiyo tumemwekea drawer moja hii kubwa ambapo anaweza akaweka vitu vyake. Pia hapa chini kuna milango ambapo anaweza akahifadhi pia vitu vyake. Tunawakaribisha sana katika banda la Suma JKT wajionee bidhaa bora na imara.